Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Leo ni mwaka wa 82 toka kwa klabu ya Simba kuanzishwa. Wana tamasha lao la Simba Day. Ni mwaka wa 10 Simba anafanya tamasha hili la Simba Day. Lengo hasa linafahamika ni kutambulisha wachezaji watakaowatumia kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kufanya mauzo ya jezi watakazotumia katika msimu huu. Imezoeleka mara nyingi sana wakionekana watu wenye utimamu wa miili yao wakijitokeza uwanjani, lakini pia ni tofauti sana sana kwa nchi yetu ya Tanzania na nchi nyingi za Afrika kuwashuhudia walemavu wakijitokeza viwanjani. Tumetembelea Ubungo Terminal na tumemkuta miongoni mwa watu ambaye ni mlemavu lakini ni anaisapoti Simba, ni shabiki wa Simba, kusema yule wa kindakindaki. Tuzungumze naye tufahamu alianza lini kuisapoti Simba na pengine kuna mengi ambayo tutayafahamu kutoka kwake. Bana, habari yako?
Habari nzuri. Mimi nimeanza kuisapoti au kuishabikia Simba ni muda mrefu tangu mwaka 1976 nikiwa nasoma katika shule ya msingi inaitwa Rutale Primary School ambayo iko mkoani Mwanza, iko wilaya ya Magu, na mpaka leo hii bado ninafanya huo mwendelezo wa kuifuatilia Simba, na mimi leo ni miongoni mwa wale tutakao kuwa katika uwanja wa Taifa kwenye Simba Day, kwenye kikosi cha Simba ambao kwa bado nawakumbuka akina Ramadhani Lemi, Zamoyoni Mogela ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Golden Boy, akina Marota Soma, yani ni kolamu ya wachezaji ambao walikuwa ni mahususi na maarufu sana. Ndiyo.
Pengine mchezaji gani alikuwa anakuvutia zaidi kati yao?
Aliyekuwa ananivutia zaidi ni Zamoyoni Mogela ambaye ni Golden Boy.
Kwa nini Zamoyoni? Muelezee kidogo Zamoyoni alikuwa anakuvutiaje?
Kwa sababu Zamoyoni Mogela alivyokuwa ananivutia kutokana na nini? Alivyokuwa akiupata mpira alikuwa hapotezi nafasi, akiupata basi pale mnashangilia pale kitu tunapata magoli.
Mara yako ya kwanza kukishuhudia kikosi cha Simba live ukiwa uwanjani, unakumbuka ilikuwa ni kwenye mchezo gani na ni mwaka gani?
Ilikuwa ni kati ya Simba ambapo walikuwa wakicheza na Yanga, walikuwa katika uwanja wa CCM Kirumba ambapo Yanga alikubali akapigwa goli 6.
Goli 6.
Goli 6.
Kutoka ulipokuwa unakaa kufika uwanjani na ukizingatia wewe ni mlemavu, mazingira yalikuwaje?
Kwa kweli pale nilikuwa nikipata shida kwa sababu kipindi hicho hata usafiri kama kulivyo sasa hivi boda boda na nini zilikuwa ni baisikeli. Kwa hiyo pale nilipata jamaa yangu ambaye tulikuwa naye ukaribu sana, alikuwa akinibeba ananipeleka mpaka uwanjani kwa kutumia huo usafiri wa baisikeli. Ndiyo.
Kikosi cha sasa cha Simba, na ukizingatia leo ni siku maalum ya Simba Day, ni mchezaji gani ambaye unatamani jina lake likawa la kwanza kutambulisha kwenye kikosi cha Simba?
Ndiyo.
Yaani una shauku kiasi kwamba unasema siku yangu haitokamilika bila jina la mtu fulani kuwa la kwanza kutajwa kwenye utambulisho.
Nikimwona mlangoni Aishi Manula na kule nini waone Meddie Kagere, basi yani furaha yangu itakuwa ni tosha. Nina familia ya watoto watatu na wote ni washabiki wa Simba,
Wako Dar au wako mkoani?
wako mkoani Mwanza.
Aha.
Mimi ninaishi maeneo ya Nyanguge ambayo ni wilaya ya Magu, lakini kutokana na Simba Day imenivuta, nimetoka kule mpaka nimekuja ili nije nishuhudie live.
Bana, pole pole na safari, kwa sababu nafahamu itakuwa umekutana na changamoto nyingi sana katika safari yako mpaka kufika hapa Dar. Tuzungumzie namna ambavyo Simba imefanya usajili wa kikosi chake. Meddie Kagere umemtaja miongoni mwa watu wanaokuvutia zaidi kwenye kikosi cha Simba, lakini pia kuna Adam Salamba, Marcel Kaheza. Simba inatajwa kwamba ina kikosi kipana kwa sasa hivi. Kikosi cha Simba unakionaje? Kina uwezo wa kutetea ubingwa wake Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kikosi ni kipana na mwaka huu Tutegemee makubwa zaidi, yanaweza yakawa zaidi ya msimu uliopita.
Pamoja na ulemavu wa miguu aliyokuwa nao haumzuii yeye kuweza kuisupport Simba. Amefunga safari kutoka Mwanza mpaka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya siku hii maalum ya Simba Day. Naitwa Elias Solomon, naomba uendelee kuwa karibu na MCL Digital kwa ajili ya kupata updates tofauti tofauti kuhusiana na siku hii maalum ya Simba Day.